Shukrani za dhati mtazamaji kwa kusalia papa hapa ukitazama KBC Channel 1. Hivi sasa ni wakati wa Tamrini. Nakumbuka kwamba tarehe 8 mwezi huu ambayo itakuwa siku ya wanawake duniani. Siku hii huweza kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambapo tunaweza kutambua maafikio ya wanawake ulimwenguni pamoja na kudumisha usawa kwa wote. Na katika maadhimisho hayo ni maudhui ya maadhimisho hayo ni Accelerate Action kwa jina la kimombo, yani ni kutoa miito ya kuweza kutekeleza kwa haraka mikakati ya kuweza kuleta usawa wa kijinsia hususan katika nyanja mbalimbali ikiwemo kiuchumi, ajira, afya na kadhalika. Na kuambatana na lengo la tatu la Umoja wa Mataifa, lengo la maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ni kuwawezesha wanawake wao na kudumisha usawa wa kijinsia. Na leo studioni tuna Moses Adala ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika ambalo huweza kuwatayarisha vijana ama Wakenya kuweza kupata kazi katika taifa letu la Kenya na pia katika mataifa ya ughaibuni, na pia kuna hususan mpango wa wanawake ambao wasaidia wanawake wao kupata kazi. Karibu sana Moses Adala.
Asante sana.
Naam, utatuambia kwamba shirika lako linahusikana na nini haswa kwa kina?
Mimi kwa majina naitwa Moses Adala, mimi ndio mkurugenzi mkuu wa Competitive Manpower International Limited.
Naam.
Competitive Manpower inashughulika na mambo ya training ama kufunza na kutafutia ajira sana sana wanawake ambao wanaenda kufanya nchi za nje.
Naam.
Ndio.
Na shirika hili linatoa mafunzo gani hususan?
Okay, kwa wanawake wale ambao wajahitimu tuseme form 4, tuna program ambayo ni ya kiserikali inaitwa home care. Mambo ambayo wanafunzwa mambo, upishi, mambo vile wanatengeneza nyumba, sababu wengi huwa wanaenda, wale wenye hawajahitimu shule wanaenda kale kufanya kazi zile za nyumba, zile za ndani.
Naam.
Ndio.
Na tunaangazia kwamba si kila mtu ambaye anaweza kupata ajira.
Ndio.
Sijui kama mna mipango yoyote ya kuweza kutoa mafunzo ya kibiashara ili wanawake waweze kujitosa katika nyanja ya ujasiriamali na pia kujipatia kazi ama kujiajiri.
Ndiyo, ile mafunzo sana sana huwa tunaita women empowerment, ambapo ili iko under the Ministry of Labor. Mtihani inafanyika na NITA, National Industrial Training Authority, ambapo kuna wale wenye huwa wanajifunza alafu wanafungua biashara yao. Na kuna baadhi yao huwa baada ya kujifunza huwa tunawapeleka nchi za nje ili wapate ajira.
Naam.
Ndio.
Kwa hivyo umesema nchi za nje, unaweza kutuelezea hizi ni nchi gani?
Nchi karibu ulimwengu mzima, lakini sana sana huwa wanaenda Qatar, UAE ama yenye huwa tunaita sana sana hapa Kenya Dubai, kuna Saudi Arabia. Ndio.
Na unaweza kutuelezea kwa utupe mchakato. Niko nyumbani sina kazi.
Ndio.
Na nimekutana nanyi. Kwanza kabla tufike kwa hilo swala, tunaweza kuwapata wapi? Mitandaoni, afisini?
Tuko kwenye mitandao na tuko kwenye ofisini.
Naam.
Hata ukienda kwa poto ya serikali ambao ni NEA, National Employment Authority, utapata zile kampuni zote ambazo zimesajiliwa na serikali kufanya kazi ile.
Naam.
Ndio. Alafu sasa kupatikana kwetu ndio hivyo, tunapatikana kwa mtandao na kwenye maofisi. Ndio.
Unaweza kutuelezea mchakato ambao unafuata ama utaratibu?
Ndio.
Niko nyumbani na nimeweza kuwaona, nimepata nambari zenyu za simu ama najua nitawapata vipi. Tukishapatana nanyi, unaweza kutuelezea utaratibu unaofuata? Kwanza nitalipa kiingilio ama nitafanya vipi?
Okay, kwa sana sana wale wenye tunawaita domestic workers huwa walipi chochote.
Naam.
Ni bure. Wakija huwa tunahitaji passport, Cheti cha kusafiria, ama kama hawana huwa pia tunawasaidia kupata passport. Baada ya kupata passport tunawapeleka shule, wanajifunza kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya kujifunza kama wamefaulu, sasa hapo ndio mchakato wa kuwatafutia visa inaanza.
Naam.
Ndio.
Na wakati ule mnatafuta ile visa, inachukua muda gani ndiposa niweze kufika ughaibuni?
Ndio. Kuna muda unachukua between wiki 3 na mwezi moja na nusu.
Naam.
Ndio.
Na kuna swala la mienendo ama tabia za mtu.
Ndio.
Nimefika pale nataka kazi. Ni mipango gani mlionayo ama ni mikakati gani ambayo mmechukua kuweza kunifuatilia kujua kwamba ninasimamia maadili yapi?
Sasa ile ambayo tunafunza ambayo mwezi sana sana huwa tunaangalia huu mtu ambayo tuko naye hapa ni mtu aina gani. Huwa tuna sana sana is an orientation kujua huyu mtu ana tabia gani na tunafaa tumrekebishe kivipi. Kama ni mtu ambaye hawezi rekebishwa, tunamwambia pole, wewe huwezi enda nje. Maybe kitu tunakupa mawaidha ubaki hapa Kenya, utafute ama tukutafutie kazi hapa nchini.
Na pia ningependa kuuliza, wakati ule mnapofanya ufuatiliaji, pia mnafuatilia pia mahali huyu msichana anakwenda ni wapi?
Ndio. Ndio, kabla msichana atoke huwa tuko na mkataba baina ya kampuni za hapa Kenya na kampuni za kule ambapo anaenda. Miezi ya kwanza 3 huo msichana anakuwa katika mikono yetu. Kwa sababu ule pia huwa anamwangalia huyu mtu mwenye mmeniletea ni mtu aina gani, tabia zake ni zipi.
Naam.
Wakimaliza hapo baada ya miezi 3 ndio atapewa contract sahihi ya miaka 2.
Naam, endelea.
Ndio. Hapo huwa tunaangalia akiwa baada ya miezi 3 sasa ule mwajiri ndio anachukua jukumu.
Naam.
Manake hapo watakuwa wameshasikilizana kwamba huyu mtu nimempenda, anaweza kufanya kazi vile navyotaka. Sasa hapo kukiwa na tatizo huwa tuna namba za embassies all over.
Naam.
Huwa tunazipata from the Ministry of Foreign Affairs, huwa wanatusaidia. So kukiwa na shida huwa tunawahusisha alafu tunatatua.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya zile pia hazitatuliki.
Naam.
Kwa mfano kama mtu ameenda kwa mwajiriwa fulani na ametoroka, hiyo inakuwa ngumu kumtafuta.
Naam.
Hata akiwa na shida saa zingine huwa ni vigumu.
Naam.
Ndio.
Na swala hili ambapo katika vyombo vya habari tumeweza kushuhudia visa vingi tu vya wasichana kunyanyaswa katika mataifa ya ughaibuni. Ni mikakati gani mlionao kuhakikisha kwamba wasichana wetu kule ughaibuni wako salama?
Vile tunavyosema kwamba kuna embassies na huwa tunafuatilia, lakini hii swala limekuwa kidonda sugu, lakini ukiangalia kusema ukweli huwa tunaangalia upande moja, lakini ukipata wale wasichana wengi ambao huwa wanapata matatizo ni wale wenye tunasema run away, wenye wametoroka kwenye pali tuliwapeleka kufanya kazi na wakatoroka tu. Sasa inakuwa ngumu serikali kuwatafuta, hata sisi wenyewe hatuwezi watafuta. Ndio unaona wengi huwa wakirudi huwa hawasemi nini, lakini huwa wanasema tu tumeteseka, lakini huwa tunaangalia tu upande moja. Ndio maana unaona serikali hata wakilalamika hujaipata serikali imesimamisha, sababu huwa serikali huwa inafuatilia kabisa kimakini, wanaangalia upande zote, wanajua ukweli.
Naam.
Saa zingine wasichana wetu ndio wenye wako kwenye matatizo.
Naam.
Ndio.
Kwa hivyo kabla wasichana kuelekea kule ughaibuni, kwa hivyo mnatoa ushauri?
Ndio. Tunatoa ushauri, tunatoa mafunzo.
Naam.
Ndio.
Ni ushauri gani huu ambao mnawapa ndiposa hata wasiwe watu wa kukimbia kimbia? Ni ushauri gani mnawapa?
Okay, ushauri ambapo tunawaambia ni mambo tu vile wanavyostahili kukaa kwenye nyumba na sana sana kuheshimu mke wa ile nyumba ambapo wameenda, na pia kuambia kwamba si vyema kutoroka.
Naam. Naam.
Kama una tatizo, piga nyumbani, piga kwa ule wakala ambaye amekupeleka, atatue matatizo yako. Kama atatatua matatizo yako, huwa saa zingine pia huwa tunawapea namba za embassies, ambapo ukiona kama ule wakala akusaidii, pigia embassy itakusaidia.
Naam. Naam. Naam.
Ndio,
Umegusia swala la fedha ambapo umesema kuna mafunzo ya kazi fulani ambayo hamtozi ada, lakini kuna mengine ambayo mnatoza ada, sivyo?
ndio, ndio.
Ni kazi gani hizi?
Okay, kwa mfano technical jobs hizo huwa tunatoza ada, lakini zile za kama home care, zile za nyumba huwa hatutozi ada yoyote, ni free.
Naam. Naam.
Ndio,
Na iwapo ninatamani kufanya kazi ughaibuni, lakini sina hela kabisa, lakini sitaki kufanya kazi ya kuwa kijakazi nyumbani.
ndio, ndio.
Mimi ni mlala hoi, sina lolote, sina peni. Je, mna mipango ya kunifadhili?
Ya saizi kunayo mipango ya kufadhili inaitwa employment loan na inatolewa na Youth Fund na shirika la KCB. Ndio.
KCB.
Yeah, ni ya kiserikali ambapo huwa wanafadhili wale watu ambao wanataka kwenda ng'ambo na hawana pesa ya kugharamia ile kusafiri.
Naam. Naam.
Ndio,
Na tukizingatia maswala ya mishahara, najua kwamba mishahara labda inaenda ikibadilika kulingana na taifa. Hivyo tukiangalia nchi kama milki za Kiarabu ambazo zinatumia sarafu ya dirham, ambapo dirham moja ni shilingi 35 za Kenya.
ndio.
Sijui mshahara uko vipi?
Kule mshahara wana standard, set standard kwamba kiwango fulani mtu anafaa. Kwa mfano watu wa nyumba wale ambao wanafanya kazi za nyumba wote karibu wote wanapata dirham 1,000.
Naam.
Na kuna wanapeana pesa kulingana, yani mshahara kulingana na kazi ambayo unafanya, na hiyo ni serikali ilitoa nani, ilitoa system.
Naam. Naam. Naam.
Ndio,
Kwa hivyo tukiangalia dirham 1,000 tukisawazisha na sarafu ya shilingi ya Kenya ni takriban shilingi 35,000.
ndio.
Naam. Je, na ni umri gani wa wasichana ambao mnazingatia na wanawake?
Okay, wasichana tunazingatia kuanzia miaka 21 hadi 45.
Naam.
Ndio.
Kwa hivyo nikiwa na miaka 50 sitoshi mboga.
Ukiwa na miaka 50 ni vigumu, lakini tutakutafutia kazi hapa humu nchini.
Kwa hivyo maono yangu ama azma yangu ya kufanya kazi ughaibuni siwezi kupata kabisa kutokana na umri. Manake nahisi kwamba nina nguvu ya kufanya kazi, kama ni kisomo ninacho, kama ni Kiingereza ama lugha nyingine yoyote naielewa.
Ndio, lakini sasa shida inatokana na mambo ya insurance, ambapo ukiwa na umri zaidi insurance yako pia iko ghali, bei ghali. Sasa
Kwa nini? Mbona?
unajua sasa ukizeeka, yani matatizo pia unakuwa nayo mengi, ndio, na saa zingine mwili umeanza kudhoofika, ndio.
Huwa mengi. Naam. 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 Na tukizingatia swala hilo hilo la bima, hususan bima ya matibabu, wasichana wetu wanapokwenda kule nje ama vijana wanapokwenda kule nje, wakati mwingine unapata kwamba wamekuwa wagonjwa, wengine wamepatikana na magonjwa sugu, yani chronic illness. Nyinyi kama shirika mnaingilia vipi swala hili?
Okay, kama shirika, kila mtu ambaye anatoka hapa na amepitia kwa zile yani system ambayo imewekwa, huwa anatoka hapa ako insured, ako na insurance, na hata leba yenyewe pia iko na system, iko na insurance yao, ambapo mtu mwenye ametoka hapa amesha sign insurance cover.
Naam.
Ndio, akifika pale kuna bima tayari. Ni ile tu matatizo ambayo sisi kama Wakenya huwa tunajiingiza ndani, ndio inatuletea sana sana matatizo.
Naam.
Napata kwa mfano kama umetoroka Huwezi kuwa na bima.
Naam.
Yes. Na kutoroka si madada wa nyumba peke yake, hata wanaume huwa wanatoroka pale wamepelekwa, wanaanza biashara kando na ile ambayo wametumwa kufanya.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Na pia tukiangazia suala hilo hilo la fedha na jinsi ya kuweza kujikimu kimaisha baada ya kurejea, labda umeenda kule umeadhimisha, umefikisha miaka kama 50 na kitu, na labda bado niko na hiyo miaka na mimi nasisitiza kukaa kule, mtanipa ushauri gani?
Ndio. Ukiwa kama umeshaenda tayari uko kule, watu huwa wanaenda hadi miaka 70 kama, lakini ya kwanza tu, ile ya kwanza ndiyo ngumu, maanake kwenda kwanza ya kwanza kwanza hiyo ndio huwa tunaangalia miaka 21 hadi miaka 45.
Naam. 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 Naam.
Lakini ule ambao anaenda mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hiyo mambo ya miaka hamna.
Naam.
Ndio.
Na tukizingatia suala hilo hilo la kufanya kazi, sijui kama mna mipango ya kuweza kutoza malipo ya uzeeni, ndiposa ninapostaafu kwa ile kazi nikirejea nyumbani bado nitaweza kujikimu kimaisha bila kutegemea mtu yoyote.
Okay, hiyo mambo ya hatujaweka bado, lakini kuna tunafuatilia iwe kwenye mpango ambapo tuwe tunaona kwamba kuna ile pesa ya uzeeni, lakini ambapo changamoto ambayo tunayo pia ni kwamba huu mtu akitoka Kenya afike kule huwa analindwa na sheria za kule, si za Kenya.
Naam. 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 Si za Kenya.
Manake inakuwa vigumu sana kupata hiyo tozo kwenda kwenye serikali.
Naam.
Ndio.
Na wakati wasichana wetu wako kule ama vijana wetu wako kule ughaibuni na labda hawajaweza kuafikiana na mwajiri, kwa mfano tuseme nchi kama za milki za Kiarabu, wasichana wamefika kule ama Mkenya amefika kule na unapata kwamba yule mwajiri ana malalamishi.
Ndio. Ndio.
Anapowasilisha malalamishi yako kwenu kuhusiana na yule mfanyakazi, hatua gani mnazochukua?
Ndio. Hatua akilalamika, kabla tumalize miezi 3 huwa tunabadilisha kampuni 3.
Naam. Naam.
Huyu mtu akiwa kama mwajiriwa amemkataa, tutampeleka kwa mwajiriwa wa pili.
Naam. Naam.
Mwajiriwa wa pili akimkataa, tutampeleka kwa mwajiriwa wa tatu.
Naam.
Sasa ukishindwa kwa mwajiriwa wa tatu, kweli kuna tatizo, kuna kasoro, sababu huwezi kuwa umeshindwa tu na hawa watu wote.
Kuna kasoro. Naam.
So akishindwa watatu sasa anaregeshwa, lakini hiyo iko kwa confine ya miezi 3.
Naam. Naam. Naam.
Miezi 3 hizo zenye huwa tunatiita probation period za kwanza.
Naam.
Ndio.
Na tukizingatia swala la usawa ama usawa kwa wote, pia kuna watu ambao wanaishi na ulemavu ama wana matatizo fulani, lakini bado wanaweza kufanya kazi. Sijui kama bado mna mipango ambayo inawajumuisha watu walio na ulemavu.
Kusema ukweli, mambo ya ulemavu kusema ukweli hamna, lakini huwa tunawatafutia humu nchini, lakini kwenda ng'ambo, kwenda nje ugaibuni huwa hatuna, kwa sababu huwa wanaangalia fitness ya mtu, ile yani matiba, yani hospitali ambazo wanaenda kufanya medical, wanahakikisha kila kitu iko sawa sawa, huyu mtu ana kasoro.
Naam. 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 Naam.
Ndio.
Na kuna yule ambaye anatutazama na labda hajapata kamili mambo ambayo tunazungumzia, na pia kuna hili swala ambalo sisi tunazungumzia kuwawezesha wanawake kikazi, ndiposa wawe katika mustakabali mzuri wa kupata kazi. Unaweza pia kurejelea kutuambia kwamba hizi kazi ni mbali na kuwa kijakazi, kuna kazi nyingine ambazo unaweza kurejelea utuambie kwamba mnatoa hayo mafunzo na watapata kazi wanapokamilisha masomo.
Ndio, kwa mfano saa hizi kuna nurses ambapo huwa tunapeleka Amerika, wanahitaji tu kuwa na NCLEX certificate, na hiyo haina pia malipo.
Naam.
Yes, hakuna ma nurses hamna malipo yoyote ambapo wanalipa, na huwa tunawapeleka Amerika.
Naam. Naam.
Ndio.
Mbali na kuwa nesi?
Kwa nesi kuna IT, kuna plumbing, kuna yani karibu zote zile technical jobs huwa zipo.
Naam. Naam.
Ndio.
Na katika taasisi yenyu utapata kwamba idadi nyingi ya wanawake ama kuna baadhi ya wanawake ambao wanahofia kazi za kiufundi, lakini ukiangalia zile nafasi ambazo labda mmewasiliana na nchi fulani ama mwajiri fulani na mmeona kwamba hizi kazi zipo, lakini dada amefika pale lakini anaogopa kazi za kiufundi. Sijui kuna wale ambao mmepatana nao ambao walikuwa wanahofia hizi kazi lakini baadaye wakazichukua na wametia fora mahali walipo.
Kazi za kiufundi kuna wale madada ambao wenye tunaita wanawake bomba, huwa tunawapeleka na baadhi yao pia wale ambao hawajaweza kupelekwa nje huwa tunawatafutia hapa Kenya, lakini za kiufundi zipo hata kwa madada.
Naam. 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 Naam.
Ndio,
Na pia tukiangazia hili swala la ajira, je, kuna hakikisho kwamba nitakapofika katika taasisi yenu nimepata mafunzo, mmenipiga msasa na sasa nimekuwa kisu ambacho kina makali.
ndio, ndio.
Je, kazi ipo? Mtanihakikishia kwamba kuna kazi ama itakuwa ni muda wa kusubiri hadi pale nitakapopata nafasi?
Sana sana hilo swali ni nzuri. Kazi zipo ambapo nikuchukue nikupeleke shule nikufunze nikulipie karo ya mwezi mzima, lazima nahakikisha kwamba kazi ipo.
Naam. Naam.
Ni ile tu baada ukimaliza tu kufunzwa hivi uko tayari kusafiri.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Na katika huo usafiri umesema kwamba mnasimamia iwapo natafuta kazi na sina cheti cha usafiri. Je, mtaweza kunifadhili kupata hicho cheti? Maanake umesema mtaweza kufadhili usafiri, lakini nataka kujua ni cheti cha usafiri tu ama ni pamoja na visa na mambo mengine pia?
Vitu ambazo huwa tuna fadhili ni visa, air ticket.
Naam.
Yeah. Lakini kitu kama passport lazima uwe nayo.
Naam.
Pia medical wanawalipia yani.
Na pia tukiangazia swala la huu ufadhili wa kwenda kule ng'ambo, kuna baadhi ya Wakenya wanaosema kwamba wamepata mawakala, yani wamepata agents.
Ndio.
Lakini huyu agent amemwambia kwamba wewe utakapofika kule utabidi utakuwa unatozwa malipo fulani ndiposa uweze kulipa yale malipo ambayo nilikuwa nimekusimamia.
Ndio, kuna mkataba kama huo, lakini inategemea kama huyu agent ama wakala hajaambia applicant kwamba okay, kuna pale unaweza pata ufadhili, then wakala mwenyewe anaweza amua amsimamie na akifika kule awa akimlipa kidogo kidogo. Lakini pia kusema ukweli ni internal agreement, sababu ukifika kule wale wanafata sheria za huko, hawafati mambo yetu hapa Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Kama kwa mfano, kama mmekubaliana na mtu na akose kukulipa, hautafanya chochote, manake pale wanalipa pesa kwenye benki.
Naam.
Sana sana ukifika kule unafunguliwa account, wanakuwekea kila mshahara wako kwenye benki kule pale umeenda, ambapo ni kupenda tu.
Naam. Naam.
Kama wewe ni mwaminifu utamlipa, kama wewe si mwaminifu hivyo.
Na hebu tujiweke katika taswira hii. Sijui kama mmewahi kukumbana na swala hilo ambapo mimi nimefikisha umri, umesema mnafanya mafunzo kutoka umri wa miaka 21 hadi 45.
21 hadi 45 Ndio,
Kwa hivyo tuseme kwa mfano mimi nina miaka kama 22 hivi.
ndio,
Nimefika kwenu na nimepata mafunzo na nafasi imepatikana yangu kwenda kufanya kazi Saudia.
ndio.
Lakini mzazi hataki.
Kitu yenye huwa tunafanya kabla tukupeleke shule, huwa tunakuuliza mzazi amekubali, lazima consent.
Naam.
Akikataa hatuendelei na wewe.
Naam. Hata kama nimepitisha miaka 18 na mimi ni mtu mzima nina meno 32.
Ndiyo, sana sana huwa tunapata matatizo ambapo umepeleka mtu baada ya wiki 2 mzazi anakuja kwenye ofisi analalamika kwamba haukunihusisha kwenye kupeleka mtoto wangu shule, ama ataanza kusema kwamba mtoto wangu bado anasoma, nataka nimrudishe shule. So kuachana na matatizo kama hayo, huwa tunawashughulisha, tunawahusisha, tunaambia okay, kuna hii na mtoto wako unamruhusu aende ama la. Akimruhusu tunampeleka. Ndio.
Naona kwamba muda unazidi kutuacha, sijui utatupa kauli yako ya mwisho kabla ya kukamilisha kipindi.
Yeah. Mi naomba wale madada wote ambao wako nyumbani watafute kazi, waende nje wafanye kazi.
Naam.
Kwa mfano saizi serikali inasaidia, inapeana employment loan hadi 300,000, 300,000, ambapo saizi hatuoni haja mtu kusema kwamba sina uwezo.
Naam.
Saizi kuna uwezo, serikali imewezesha kusaidia watu ili wapate ajira.
Naam.
Wale ambao watapata hapa Kenya ni sawa, kama hujapata Kenya, enda nje ujaribu maisha kule.
Naam. Naam.
Ndio.
Asante sana Moses Adala. Na mtazamaji, huyo amekuwa Moses Adala ambaye ni mkurugenzi wa taasisi inayotoa mafunzo kwa Wakenya na pia wana mipango ya wanawake kuwawezesha kupata kazi, wanaowapatia mafunzo pamoja na mafunzo ya kiufundi. Na iwapo ungependa pia kuwasiliana nao, unaweza wapata katika mitandao ya kijamii na pia unaweza fika katika afisi zao, na pia unaweza tu kurudi kutazama haya makala, ndiposa katika mtandao wetu wa YouTube unaweza kuandika tu Tamrini KBC Channel 1 na utaweza kupata maelezo ambapo wanapatikana na pia majina yao katika mitandao ya kijamii. Naam, kwa sasa tukome hapo kwa sasa. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo. Tunampisha mtangazaji wetu wa taarifa ya saa 7 Abdulaziz Hashim. Kwa heri.